Bajeti hii. Mheshimiwa Spika, bajeti ya mwaka 2015/16 ni bajeti ya kipekee kwa sababu kadhaa. Kwanza, ni bajeti ya mwaka wa uchaguzi mkuu ambapo serikali ya awamu ya 4 inamaliza muda wake na serikali ya awamu ya 5 inatarajiwa kuingia madarakani. Kwa mantiki hiyo, hii ni bajeti ya mwisho katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2010. Pili, utekelezaji wa mkukuta awamu ya pili ulipangwa kufikia tamati Juni 2015. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, serikali imeamua kuongeza muda kutekeleza mkukuta pili hadi kufikia Juni 2016 ili utekelezaji wake ukamilike sawia na kumalizika kwa utekelezaji wa mpango wa kwanza wa maendeleo wa miaka 5. Mheshimiwa Spika, lengo la kufanya hivyo ni kutumia fursa kufanya tathmini ya kina mkukuta wa pili na mpango wa maendeleo na kutumia matokeo ya tathmini hizo kwa kupanga mpango wa pili wa miaka 5 utakaoanza Juni 2016 hadi Juni 2021. Ni azma ya serikali kuhakikisha kuwa mpango mpya wa maendeleo wa miaka 5 utakaozinduliwa Juni 2016 utaunganisha mambo yote yanayohusu kukuza uchumi hasa katika nyanja ya viwanda pamoja na kupunguza umaskini, mambo ambayo yamekuwa yakishughulikiwa kupitia mkukuta. Mheshimiwa Spika, bajeti hii ina vipaumbele vichache vifuatavyo. Kwanza, kugharamia shughuli za uchaguzi mkuu ikiwa ni pamoja na gharama zote za shughuli za bunge lijalo, mabaraza madiwani na shughuli za serikali ya awamu ya 4 na kuanza kazi kwa bunge lijalo. Pili, kuweka msukumo katika kukamilisha miradi inayoendelea. Tatu, kuweka msukumo maalum kwenye miradi ya umeme na maji vijijini na kuimarisha rasilimali watu. Ili kutekeleza hayo, Mheshimiwa Spika, msisitizo mkubwa utawekwa kwenye kukusanya mapato yetu ya ndani. Mheshimiwa Spika, mtazamo mpya wa mapato ya ndani. Napenda kuzungumzia mwelekeo wa mageuzi kwenye suala la misamaha ya kodi. Jambo la kwanza linahusu mwelekeo wa mageuzi ya kodi. Kwa muda sasa serikali imekuwa ikipunguza misamaha ya kodi inayotolewa kwa ridhaa ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa mujibu wa sheria. Badala ya kutoa misamaha kwa ridhaa, serikali imechukua mwelekeo wa kupunguza au kuondoa kodi kwenye bidhaa zenye umuhimu wa kipekee ili yoyote anayenunua bidhaa hizo awe na nafuu ya kodi moja kwa moja bila kutegemea ridhaa ya waziri. Mheshimiwa Spika, sheria mpya ya kodi ya ongezeko la thamani ambayo itaanza kutumika tarehe mosi Julai 2015, serikali imeondoa kodi kwa bidhaa muhimu kama vile pembejeo, zana za kilimo, zana za uvuvi, vifaa tiba pamoja na bidhaa zote za mitaji. Hivyo mwananchi atakaponunua bidhaa hizo hatotozwa kodi. Huu ndio mwelekeo wa mageuzi tunayoyafanya katika kupunguza misamaha ya kodi inayotolewa kwa ridhaa, yani discretionary. Kauli mbiu ya mageuzi haya, Mheshimiwa Spika, ni punguza ridhaa, ongeza bidhaa. Yaani kupunguza misamaha ya kodi inayotolewa kwa ridhaa na badala yake kupunguza kodi kwenye bidhaa zenye umuhimu maalum kwa wananchi na uchumi itakayotolewa moja kwa moja kwenye sheria. Lengo kuu ni kuhakikisha usawa, haki na ufanisi katika kodi na kupunguza mianya ya upendeleo na hata rushwa katika utoaji wa misamaha ya kodi kwa ridhaa. Mheshimiwa Spika, pamoja na mwelekeo huu wa kupunguza misamaha ya kodi kwa ridhaa, bado serikali inatambua umuhimu wa kutoa misamaha ya kodi kimkakati kwa kipindi maalum ili kuvutia wawekezaji wakubwa wanaowekeza fedha nyingi na kuzalisha ajira nyingi kwa Watanzania. Hata hivyo, ni muhimu misamaha hii itolewe kwa uwazi na kuwe na ufuatiliaji na tathmini pamoja na uwajibikaji wa kutosha kama bunge lako tukufu linavyoelekeza mara zote. Serikali imeweka mapendekezo kwenye muswada wa fedha wa mwaka 2015/16 wa namna ya kutambua wawekezaji mahususi wa kimkakati, yani Special Strategic Investors, ambao wataweza kupewa misamaha mahususi ya kodi itakayopendekezwa na Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Spika, mwekezaji mahususi wa kimkakati anapaswa kuwa na sifa zifuatazo: awe na mtaji usiopungua dola za Kimarekani milioni 300 na mtaji wa kifedha Upitie kwenye taasisi za fedha za humu nchini ikiwa pamoja na huduma za bima, na uwekezaji huo ulete ajira kwa Tanzania zisizopungua watu 1,500. Wawekezaji hao wanatakiwa kuzingatia sheria za uwezeshaji ya mwaka 2004 na kutumia huduma na bidhaa zinazozalishwa hapa nchini.